Ebana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Mashabiki wa Zari wamefurahishwa sana na maisha ya Vanessa Mdee pamoja na mume wake Rotimi. Moja kati ya video ambayo ameiposti mashabiki hawa wa Zari ni video ambayo inamuonyesha mume wa Vanessa akicheza na watoto wake wawili ambao aliwapata kwa Vanessa Mdee. Sasa baada ya kuposti video hiyo, mashabiki hawa wa Zari wamemwagia sifa nyingi sana Vanessa Mdee, lakini wamemvua nguo Hamisa Mobetto kwa kuweza kuandika ujumbe ambao hakika nafikiri utakufurahisha au utakuchekesha. Kama wewe ni timu Hamisa, nafikiria ni ujumbe ambao utakukasirisha sana, lakini kama wewe ni timu Zari, ni ujumbe ambao utakufurahisha sana. Waliandika ujumbe huu hapa wakianza kwa kumwagia sifa nyingi Vanessa Mdee akisema kwamba Vanessa, you are lucky girl. Hii ndo faida ya kutulia na mtu mmoja, sio hawa wadangaji wetu huku. Unabeba mimba na haujui mimba ni ya nani. Mwisho wa siku unabambikiza watu, ili hali ukitegemea utatoboa kimaisha. Na children support na urithi. Raha sana jamani, Seven is a super cute. Wakaweka emoji za makopa kopa. Moja kati ya ujumbe ambao wameuandika mashabiki hawa wa Zari the Boss. Nakwambia kwamba mtu anabeba mimba hamjui mwenye mimba, mwisho wa siku anaanza kuwabambikiza watu ili tu atoboe kimaisha. Hebu acha tutazame video hii hapa ambayo wameiposti. Na fikiria umeweza kuitazama video hiyo, video ambayo kiujumla inaendelea kuzua gumzo sana, video ambayo inaendelea kuwapa huzuni mashabiki wa Hamisa Mobetto kwa hiki ambacho wameweza kukiandika mashabiki hawa wa Zari kupitia ukurasa wao huu wa Zari Nation. Mashabiki hawa wanadai ya kwamba Vanessa Mdee ni msichana mmoja ambaye mwenye bahati sana. Hii ndio faida ya kutulia na mtu mmoja, sio hawa wadangaji wetu. Unabeba mimba na haujui mimba ni ya nani, mwisho wa siku unabambikizia watu ili hali ukitegemea utatoboa kimaisha. Na children support na urithi. Raha sana jamani, Seven is a super cute. Hakika emoji za makopakopa kwamba unampa, yani unabeba mimba unaenda kumbambikizia mtu ukitarajia ya kwamba utatoboa kimaisha. Ukitarajia ya kwamba yani mimba hii itakufanya upate ambacho unakitaka, itakufanya ufikie malengo yako kwa sababu tu umempa mtu ambaye ana uwezo. Moja kati ya ujumbe ambao wameweza kuandika mashabiki hawa wa Zari the Boss kupitia ukurasa wao huu wa Instagram baada ya kuposti video hiyo. Huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba huyu ni Imani shoga. Sasa hivi kila mwanamke Mtanzania anawishi aishi maisha kama ya V. Kila mwanamke Tanzania anatamani sana aishi maisha kama ambayo anaishi Vanessa Mdee. Huyu ni imani kubwa sana kwa Watanzania. Lakini huyu hapa akaja akasema kweli amekuwa na imani. Hii ndo faida ya kutulia jamani. Hii ndo faida ya kutulia, kwamba usipotulia utarukaruka, utarukaruka, mwisho wa siku utakuwa na mpenzi, utaachwa, utafanyeje, utaenda kwa huyu, utaenda kwa yule. Utakuwa ni mtu wa kutangatanga kwa sababu wewe mambo yako hayajanyoka. Lakini mambo yako yakinyoka utakuwa kama kina Vanessa Mdee. Kwa sasa wanaitwa Imani, kwamba kila mwanamke anatamani sana kuishi maisha kama ya Vanessa Mdee, awe kama Vanessa Mdee, ametulia na familia yake, wanaenjoy maisha kweli kweli. Haya yalikuwa ni maoni ya mashabiki hawa wa Zari Nation, na maoni ni mengi kweli kweli, lakini sisi tumesoma ambao tumeafikia kwa uharaka zaidi. Huo ndio ulikuwa ujumbe wa mashabiki hawa wa Zari kwenda kwa Vanessa Mdee, lakini kwenda kwa wadangaji wote. Nafikiria ujumbe huu kwa ambao wameendelea kufuatilia peji hii na peji zingine, mtakuwa mnafahamu ni nani amekuwa akiwabambikiza watu mimba. Nimeshamtaja eti afu nataka kusema ni kodi. Hii sio kodi, kodi yenyewe nishaifungua. Hebu andika maoni yako hapo chini, lakini Usisahau kusubscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo ukigusa utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu.